Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Naam, tukiendelea na darsa yetu ya fani ya tajwidi kama tulivyoianza tangu mara ya mwanzo kupitia kitabu maarufu cha mwanachuoni mkubwa Alimul Allama Alqari'u Sheikh Muhammad Mahmud Najjari maarufu Abu Rima, ambaye mwenyewe amekiita Hidayatul Mustafidi fi Ahkami Tajwidi. Leo tutaendelea na maelezo ya iqlabu. Iqlabu hii ni hukumu ya tatu katika zile hukumu nne za nuni yenye sakin pamoja na tanwini. Mwenyewe ameziuliza kule na akajibu kwamba nuni yenye sakin na tanwini zina hukumu nne, akianzia idhari, kisha idghamu, kisha iqlabu, kisha ikfa. Kama wanavyosema wanachuoni wengine wakazifanya kuwa ni ngapi? Ni tano. Ahkamu tanwinin wa nunin taskunu inda alhijai khamsatun tubayyan idharu idghamun ma'al ghunnati au bighairiha wal qalba wal ikhfa rawahu.
تنوين ونون تسكن عند الهجاء خمسة تبين، إظهار إدغام مع الغنة أو بغيرها والقلب والإخفاء.
Kwamba wanachuoni wamezipokea kuwa ni tano, lakini vipi hapa tano na kwa mwanachuoni Abu Rima akasema ni nne? Naam, wengine wamefanya ile idghamu kuwa ziko mbili, idghamun bihunna wa idghamun bighairihunna, lakini mwanachuoni Abu Rima amesema ni moja tu, inagawanyika vigawanyo viwili. Kwa leo tutasoma iqlab ambayo ni hukumu ya ngapi? Ya tatu. Haya, swali lake kauliza, ma haddul iqlabi lughatan wa istilaha, ni yepi maelezo ya iqlabu kilugha na kimapatano ya watu wa tajwidi. Watu wa tajwidi wakisema iqlab wanakusudia nini? Na Mwarabu wa kawaida akisema iqlabu anakusudia nini? Amma lughatan, amma kilugha, fahuwa tahwilu shay'i. Kilugha iqlabu ni kukigeuza kitu au wajhihi, kutokana na sura yake. Ile sura yake ukaigeuza ikawa ni kitu kingine, hiyo inaitwa iqlabu. Kama huko tutakavyoona, nuni inageuzwa kuwa mimu, inatoka kwenye nuni yuhawalu ila almim, hiyo inaitwa iqlabu, kugeuza. Wa amma istilaha, na amma kwa mapatano ya watu wa tajwidi, fa huwa ja'alu harfin makana harfin akhar, kujalia herufi sehemu ya herufi nyingine, kuiweka herufi sehemu kwa herufi nyingine.
Nyingine.
Kama tutakavyoona, sehemu ile inatakiwa ikawe nuni, wewe ukaweka mimu, sawa sawa. Maa muraati lghunna, pamoja na kuichunga ghunna, yani unafanya hivyo pamoja na ghunna. Kam harfu liqlabi, ni ngapi herufi za uko kugeuza au uko kujalia jambo pahala pa jambo lingine? Harfun wahidun, ni herufi moja tu, wa huwa alba, nayo ni be. Ma amthilatu dhalika, ni ipi mifano ya hilo? Mithaluhu inda nuni min kalimataini, mfano wakwe mbele ya nuni kutokana na matamko mawili, mim ba'd, mim ba'd. Baada ya kusema min ba'di ukasema mim mim, sawa. Wa min kalimatin, na katika kilima kimoja, yambutu lakum min butuni, Yambutu, yambutu, baada ya kusema yanbutu, yanbutu, hiyo ni idhihari. Yanbutu anatakiwa useme yam. Wa mithalu tanwini sami'un basir, sawa. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Samiun basir, baada samiun basir, tuko pamoja au? Alimun bima kanu ya'malun, alimun bima kanu ya'malun, badala ya alimun bima kanu ya'malun. Sawa sawa, hiyo ndio ikhilabu.
Ndio.
Wa kisa ala dhalika, naendelea kufananiza juu ya mifano kama hiyo. Ma haddul ikfai, ni yepi maelezo ya kuficha? Ikfa ndio hukumu ya nne.
Ndio.
Lughatan, kilugha, wastilahan, na kimapatano ya watu wa tajwidi. Amma lughatan, amma kilugha, fahuwa satru, ni kusitiri, ndio kusita, kusicha,
Kusicha.
kuficha, kuficha, sawa sawa. Amma satru, umeelewa? Amma lugha fahuwa satru, umekistiri kitu ikawa akionekana. Wa amma istilaha, na amma kimapatano, fahuwa ibara, ni msemo huo. Ikfa inakuwa ni nini? Fahuwa ibara, huo ni msemo aninutqi biharfin sakin, unaoelezea kuitamka herufi ya sakin arin, iliyokuwa tupu, anitashdidi, kuachana na shadda, ala sifati, juu ya sifa iliyopo baina al-idhhari wal idghami, kati ya idhhari na idgham. Yani maelezo ni marefu. Mtu anakuuliza ikfa ni nini? Ambaye ikfa maana yake ni kuitamka herufi yenye sakin isiyokuwa na shadda, lakini juu ya sifa mbili, kati ya idhhari na idghamu. Kama ni idhhari na kama ni idghamu vile, na hakuna shadda, sawa sawa.
Idgham. Ndio.
Kwa hiyo kusema ikfa, tafsiri ya ikfa ni msemo huo unaoelezea.
Ndio.
Tena mabakail ghunna, pamoja na kusalia ghunna fil harfil awwali, kwenye ile harfi ya mwanzo inayofichwa.
Ndio.
Wa huwa nunu sakina, nayo ni hiyo nuni yenye sakina, wa tanwinu, na hiyo tanwini. Sawa sawa.
Ndio.
Kam huruful ikfa, ni ngapi herufi za ikfa? Hurufuhu 15, harfi zake ni 15 zilizobaki. Herufi 10.
5
Tulisema katika darasa yetu ya mwanzo ahruful hijai ni 28, tukatoa sita, tukatoa kisha tukatoa sita tena, jumla ngapi hizo?
na 8 6 12
12. Kisha tukatoa moja, jumla ngapi hizo?
13
3. Katika 28 ukitoa 13 zinabaki ngapi?
15
Ndo za 15 ndo za ikfa. Ndio maana nilikasema mlango wa nuni yenye sakin pamoja na tanwini ni mlango una mzunguko mkubwa sana katika fani ya tajwidi, kwa sababu unazimaliza herufi zote.
zote
Unatoa sita za idhahari, kisha utatoa sita za idghamu, kisha utaitoa moja ya iqlabu, zitakazobaki 15 15 hizi za ikfa.
zaidi.
Sawa sawa.
Ndio.
Kam huruful ikhfai, ni Ni ngapi herufi za kuficha? Hurufuhu 15, harfi zake ni 15. Awailu kalimati hadha albayt, zinazopatikana mianzo ya maneno ya ubeti huu. Sifu dha thana kam jada shakhsun qad sama dum tayyiban zid fi tuqa dhalima.
جاد شخص قد سما طيبا زد في التقى ظالما.
Ubeti huu sifu dha thana,
كم جاد شخص قد سما طيبا زد في التقى ظالما.
hii ni mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun. Sifu dha thana mustaf'ilun kam jada fa'ilun shakhsun qad sama mustaf'ilun. Sifu dha thana mustaf'ilun kam jada mustaf'ilun mustaf'ilun fa'ilun kam jada shakhs. Ni rajazi hii. Sifu dha thana mustaf'ilun kam jada shakhs mustaf'ilun sunqad sama mustaf'ilun. Kwa watu waliosoma fani ya arudhi, hii ni bahari ya saba, inaitwa bahru arrajaz. Inatakiwa tusome vitu vyote sisi watu wa Waislamu, elimu hizi zote ni zetu sisi. Hii ni bahru rajaz, tafila zake ni mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun, kama hapo umeona. Kwa hiyo sifu dha thana ni sif mustaf'il, sif dha thana mustaf'ilun, kamjada shakhs mustaf'ilun, sawa sawa Kamjada shakh mustaf'ilun, sunqad sama mustaf'ilun.
Ndio.
Muweze kupima hivi Dum tayyiban mustaf'ilun, zid fi tuqa mustaf'ilun, dha liman mustaf'ilun.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awabariki mashaka zetu,
Amin.
awasamehe makosa yao, lakini atunufaishe sisi kwa baraka na nafa na elimu zao, tupate kwenda nyendo zao.
Amin. Amin. Amin.
Sio jambo dogo, wamefanya jambo kubwa sana, japokuwa hivi leo kuna watu wadhani kama humu Afrika kuna mashehe walikuwa na uelewa huu. Kuna watu wamesoma kwa kuhangaika, lakini hawajapata kabisa uelewa arudhi ni nini, kufanya vitu gani. Lakini leo alhamdulillah, Walid Alhadi mtu dhaifu yuko hapa, anachokiona anajua hii ni bahari rajaz au bahru kamil, bahru tawil, bahru kadha wa kadha. Sio jambo dogo hata kidogo, ni kuonyesha juhudi kubwa iliyofanywa na wazee wetu. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia, na waliokuwa hai bado Mwenyezi Mungu awahifadhi, awape umri mrefu, waendelee kutulea na kutufunza. Sasa mianzo ya beti huu ubeti huu wa rajaz, harfu zake za mwanzo ndio herufi 15 za nini? Za ikfa. Hapo alivyosema swif ni swadi, za ni hiyo dhali, kam ni hiyo kafu, jada ni hiyo jimu, shakhsu ni hiyo shin, qad ni hiyo kafu, sama ni hiyo sin, dum ni hiyo dali, taiban ni hiyo te, zide ni hiyo ze, fi ni hiyo fau, tuqa ni hiyo te, dha ni hiyo dhadi, dhaliman ni hiyo dhe. Sawa sawa. Ule anasemaje? Anazitaja vipi herufi za ikhfa?
وأخفين عند باقي الأحرف جملتها 15 فاعرفي
في جملتها 15
Au kwa kuzitaja moja moja Je, katika idhhari kazitaja kwa dhahir lada?
لدى همز وهاء حاء والعين ثم الغين ثم الخاء.
Je, katika idgham kazitajaje?
وبغن بغنة بينمو لا إذا كان بكلمة كدنيا فانبذا.
Yan la idha kana Vipi katika iqlabu katajaje?
ودغم بلا غنة إلا من وراء والقلب عند الباء ميما
في والقلب عند الباء
Miman dhukira.
ذكرا.
Mwenyezi Mungu abariki mashaka zetu.
آمين.
Vitabu hivi wametumezesha, tumeviweza na tunaelewa Tunatembea ala thara Basi haya, mithalu dhalika, mfano wa matumizi ya herufi hizi mbele ya nuni yenye sakin pamoja na tanwini. Mithalu nuni inda swadi min kalimataini, mfano wa nuni mbele ya swadi.
Mbele ya matamko mawili ni an salatihim, an salat, an salatihim. Na namna ya kuitamka hii watu wengi nawasumbua. Unaweza kumwona mtu anasema an, ukishatamka aini kama hapa, unaiacha ile nuni, wewe unakamata swadi, alafu unaleta ghuni an, yani ulimi wako ushakaa moja kwa moja katika nini?
Matokeo ya swali.
Matokeo ya swadi. Ulimi wako ushakaa moja kwa moja katika matokeo ya swadi. An swa, sawa sawa, eh? Wa min kalimatin, na katika tamko moja, unsur, unaona mdomo ushakaa kwenye matokeo hapa, swa su unfu. Ikimalizika tu ile harakati za hunna, unaachia sauti kwenye swadi, inakuwa nyepesi kabisa, sawa.
No.
Watanwini qauman saghiri, qauman saghiri. Hebu tutamkeni
Qauman salihin.
rahisi tu, qauman saghiri. Tena
Qauman salihin.
wakisa ala dhalika baqi al-ahruf al-madhkura, nafananiza juu ya hilo katika herufi zitakazo baki zote, sawa sawa. Tupate mifano japo kidogo. Hebu tusomeni qul a'udhu birabbil falaq wote. Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq.
Qul a'udhu birabbil falaq.
Min sharri
Ikfa. Sema
ma
mi, nisikilizeni mimi. Tamu na nyepesi. Sisemi nasema mi sharri ma khalaq. Shuf haya. Kuna mi na mi, kuna mi. Watu wengi maimamu nasema mi, sivyo, ni shin. Pale shin inapotoka mi, ukiachia mdomo tu umeipata mi sharri ma khalaq, mbele wa min sharri ghasiq. Alhamdulillah, yahdikumullahu wa yuslih balakum.
yarhamkallah.
Qul nisikilizeni Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiq wa min nuni mbele ya shin, min rahisi laini smooth kabisa. Min sharri, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri, hiyo min sharri, hiyo ni idgham. Tanwini mbele ya nini? Ya nuni. Sawa sawa. Min sharri ghasiqin idha waqab, hiyo idhari. Ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Idhari. Twende mbele. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tumepata idhari tena. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad
Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan
wa lam yakul lahu. Nini hiyo?
Idgham bila ghunna.
Idghamun bila ghunna. Wa lam yakul lahu. Na wengine wanapata tabu kutia tanwini. Walam yakun lahu, walam, hakuna walam yakun lahu, ni walam yakun lahu kufuwan.
Yakun
Hakuna nuni hata, kwa sababu hii ndio idghamun kamilun, idgham kamili. Walam yakun lahu, tia shadda lam, walam yakun lahu kufuwan ahad. Amna walam yakun lahu, yani Isije hii hata kidogo. Ikija ushaharibu, hata kama utakuwa imamu mkubwa unaswalisha msikiti wa Kichangani. Walam yakul lahu
Walam yakul lahu
walam yakul lahu kufuwan.
kufuwan ahad.
Idhari Twende mbele.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tabbat yada,
Tabbat yada abi lahabin wa tab.
simama. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Abi lahabin wa tab. Nini?
Idgham naqis,
Idghamu naqis li'annahu idghamu ma'a al-ghunna. Tumedigamisha nini mbele ya nini?
tanwini mbele ya wao.
Tanwini mbele ya. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Ma aghna anhu. Anhu nini?
Idgham
Tumedhihirisha nini mbele ya nini?
nuni sakin mbele ya
Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab. Nini hiyo?
ikhfa,
Tumeficha nini? Tanwini mbele ya dha.
tanwini mbele ya
Sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab. Na hapa kuna kitu japokuwa hakija kuja katika somo letu, lakini nitahadharishe. Ukisema wa imra'atuhu, wa imetaka pale hamza ina nini?
ina fatha,
Inafuata watu utia sakin. Wamra'tuhu, wamra'tuhu ni wamra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Hablum ni hablum nini hiyo?
hiyo idgham,
Idghamun naqis. Tumedigamisha nini?
tanwini mbele ya mim.
Tanwini mbele ya mim. Sasa inshallah endelea kutafuta mifano ya ikhfa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu atujalie. Tafsiri ya sifu za thana, sifu za thana, msifie mwenye sifa. Kam jada shakhsun qad sama, watu wengi sana wametukuka. Hiyo kam ni habaria eh?
Ndio
Kam jada shakhsun, sawa eh? Kam hapo ijapokuwa imeingia mbele ya nini? Ya fiili, lakini hiyo kam ni habaria hiyo.
ya fi'li ni khabari,
Ikiingia kwenye ismu inafanya kazi gani?
inaweza ikawa istifhami au khabaria,
Inatia hukumu gani? Kamu ya habari
inarufaisha, inajulisha,
inajulisha. Wajurur bikama kunta anhu mukhbiran muwaffiran liqadamihi mu'azziman taqulu kam malin afadathu yadi wa kam ima'in malakat wa a'budi. Kwa hiyo kam habaria ikiingia katika ismu ina nimekupiga bao.
inajulisha kweli.
Sawa sawa, niko vizuri upande huu. Kwa hiyo kam hii hapa ni ya habari. Sawa sawa eh?
Ndio.
Kam jada shakhsun qad sama, maana watu wengi watukufu wametukuka zaidi. Watu wengi, umeelewa? Makarimu, jawad. Ya huyu jawadi hapa anakusudia watu wengi makarimu wametukuka. Ukarimu umewafanya, umewatukuza. Ndio sifa za thana, msifie mwenye sifa yake. Hapa anamkusudia mtu karimu. Kamjada shakhsun qad sama, watu wengi makarimu wametukuka. Dum tayyiban, dumu hali ya kuwa wewe ni mwema. Zid fi tuqa, zidi katika ucha Mungu. La dhaliman, achana na mtu dhalim. La maana mpotezee mtu dhalimu, mpo usiwe naye.
Dhalim
Ukiweza wewe mtu dhalimu, basi muhusie, mpe mawaidha, aache nini dhulma. Hii ndo tafsiri ya ubeti wetu.
dhalim
Sawa sawa. Faslun fi ahkami lmimi sakina. Sasa ni faslu katika hukumu za mimu yenye